Naam, wapenzi wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Uislamu na Waislamu, enyi mnaojitahidi kuhudumia Uislamu na Waislamu kwa ajili ya kuzitafuta radhi za Allah jalla jalaluhu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallama tasliman kathiran. Amma ba'd, kwa jina la Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote kamilifu ni zake ya Allah tabaraka wa taala, Bwana wa viumbe vyote, mwenye kutupa kuvipa viumbe vyote maisha na kuvijalia kila analolitaka na kuvipa kila vinavyohitaji au kuwanyima vile wasivyovihitaji. Rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Nabii Muhammadin, mfano wetu, kiongozi wetu, mwombezi wetu duniani na akhera. Rehma na amani hizo ziwaendee pia wake zake, familia yake, watoto na wajukuu, ndugu wote waliomwamini mpaka kufa hivyo, na wale ambao ni rafiki zake, masahaba zake, rafiki zake ambao walimsaidia na wakashirikiana naye kwenye kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Uislamu ukaenea ulimwengu mzima. Hivyo hivyo na wale wote waliokuja baada yao, na sisi tukiwa ni baada yao, na wale watakuja baada yetu, tunaombeana kwa Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe watu wema, tuwe wafuasi wema wenye kujitahidi kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumridhisha, na pia kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kazi aliyoipewa na Allah, wanamume kwa wanawake, vijana kwa wazee. Hivyo hivyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tukutanishe peponi kwa furaha zake na rahma zake, na tuende huko tuweze kusahau matatizo ya ulimwenguni na mchoko wa hapa ardhini. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Waheshimiwa wapendwa, ni kwamba tuna hadithi ya 150 ndefu leo, lakini mtaiona vile riwaya zake zinakwenda zinaongezeka, zinakwenda zinatilia mkazo yale tulikwisha kuyasoma katika siku zilizopita. An Abi Muhammadin Abdillahi ibn Amri ibn al-Asi radiyallahu anhuma قال: أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أني أقول والله لأصومن النهار ولا أقومن الليل ما عشت. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنت الذي تقول ذلك؟ فقلت له: قد قلته بأبي أنت وأمي يا رسول الله. قال: فإنك لا تستطيع ذلك، فصم وأفطر ونم وقم وصم من الشهر 3 أيام، فإن الحسنة بعشر أمثالها، وذلك مثل صيام الدهر. قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يومين. قلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. قال: فصم يوما وأفطر يوما، فذلك صيام داود عليه الصلاة والسلام، وهو أعدل الصيام. وفي رواية: هو أفضل الصيام. فقلت: فإني أطيق أفضل من ذلك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا أفضل من ذلك. قال: ولأن أكون قبلت الثلاثة الأيام التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي من أهلي ومالي. وفي رواية: ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: فلا تفعل، صم وأفطر ونم وقم، فإن لجسدك عليك حقا، وإن لعينيك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإن لزورك عليك حقا، وإن بحسبك أن تقوم في كل شهر 3 أيام، فإن لك بكل حسنة 10 أمثالها، فإن ذلك صيام الدهر. فشد علي، فقلت: يا رسول الله، إني أجد قوة. قال: صم صيام نبي الله داود ولا تزد عليه. قلت: وما كان صيام داود؟ قال: نصف الدهر. فكان عبد الله يقول بعدما كبر: يا ليتني قبلت رخصة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي رواية: ألم أخبر أنك تصوم الدهر وتقرأ القرآن كله ليلة؟ فقلت: بلى يا رسول الله، ولم أرد بذلك إلى الخير. قال: فصم صوم نبي الله داود، فإنه كان أعبد الناس، واقرأ القرآن في كل شهر. قلت: يا نبي الله، إني أطيق أفضل من ذلك. قال: فاقرأه في كل 20. قلت: يا نبي الله، إني أطيق أفضل من ذلك. قال: فاقرأه في كل 10. قلت: يا نبي الله، إني أطيق أفضل من ذلك. قال: فاقرأه في كل 7 ولا تزد على ذلك. فشددت فشدد علي. فشددت فشدد علي. وقال للنبي صلى الله عليه وسلم: إنك لا تدري لعلك يطول بك عمر. قال: فصرت إلى الذي قال لي النبي صلى الله عليه وسلم. فلما كبرت وددت أني كنت قبلت رخصة نبي الله صلى الله عليه وسلم. وفي روايات: وإني Wa inna liwaladika alayka haqqan. Wa fi riwayatin la sama man sama al-abada thalatha. Wa fi riwayatin ahabbu as-siyami ila Allah ta'ala siyamu Dawud, wa ahabbu as-salati ila Allah ta'ala salatu Dawud, kana yanamu nisfa al-layli wa yaqumu thuluthahu wa yanamu sudusahu, wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawma wala yafirru idha laqa. Wa fi riwayatin qala ankahani abi imra'atan dhata hasabin wa kana yataahadu kannatahu, ay imra'atahu, imra'ata waladihi, فيسأله عن بعلها فتقول له: نعم الرجل من رجل لم يطأ لنا فراشا ولم ينفش لنا كنفا منذ أتيناه. فلما طال ذلك عليه ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألقني به. فلقيته بعد ذلك فقال: كيف تصوم؟ قلت: كل يوم. قال: وكيف تختم؟ قلت: كل ليلة. وذكر نحو ما سبق. وكان يقرأ على بعض أهله السبع الذي يقرأه يعرضه من النهار ليكون أخف عليه بالليل، وإذا أراد أن يتقوى أفطر أياما وأحصى وصام مثلهن كراهية أن يترك شيئا فارق عليه النبي صلى الله عليه وسلم. Tunarudi mwanzo wa hadithi. An Abi Muhammadin, Baba Muhammad kwa jina maarufu Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Huyu Abdullahi ibn Amr ibn al-As alikuwa ni mashuhuri sana, mtoto wa Amr ibn al-As. Baba yake huyu ni katika wale waliobashiriwa pepo, Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Lakini Abdullah pia alikuwa katika masahaba vijana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkiwa na vijana wakali katika ibada wanaitwa Abdullah, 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 inakuwa ni kheri nyingi, kwa sababu kuna maabadila hapa. Abadila hawa waliitwa maabadila kwa sababu mmoja ni Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas alikuwa binamu, maanake mtoto wa baba mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abbasi bin Abdul Muttalib. Abdullah wa pili ni nani? Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Ni Abdullah ibn Umar, Umar ibn al-Khattab, Allah wawe radhi wote wawili. Abdullah watatu aliyekuwa mashuhuri ni huyu Abdullah ibn Amri, Abdullah ibn Amr ibn al-As. Wanne ni Abdullah ibn Mas'udi. Wote hawa vijana mashallah walilelewa na wazazi masahaba makhalifa wengine kama Umar bin Khattab radhiallahu anhu.
Wakawa ni vijana wakali kweli kweli, mashallah, mpaka wakati mwingine wakajiwekea matatizo katika ibada zao. Wapo vijana leo, pamoja na kwamba dunia inaharibika zaidi na zaidi ikisogelea akhera, lakini wapo vijana wakisimama visimamo kweli kweli, visimamo, wakiswali sunna sunna sunna, wakifunga wanafunga sana. Lakini tunawahusia warudi hapa kwenye hii hadithi na hizi zingine ambazo tumezisoma juzi, zinazotupa mipaka ili tusishindwe katika uzee wetu, tukajikuta tunajilaumu kama huyu Abdullahi bin Amri bin al-Asi. Ukijitilia mkazo leo kwa kuwa bado kijana miaka 15 20, jua kwamba yaumal qiyamati utakuja kuulizwa, wewe kwa nini ujilia mkazo sana hukuweza? Japo ni ibada nzuri na thawabu nyingi. Dini yetu ni dini ya kuendelea muda mrefu hadi kufa, sio dini ya kukatikiza hapa katikati ukaja ukajikuta unapata matatizo duniani na akhera. Basi alisemaje? Anatuambia Abdullahi huyu, ukhbira nabiyu sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa habari. Ukhbira, alipewa habari, alipewa kisa cha Abdullahi. Hiki ni kisa kingine, visa vimesahihishwa kabisa na Al-Bukhari na Muslimu, mashallah. Kwa hiyo unakuta ni visa vizuri vya kuhadithia kwa sababu ni visa sahihi, sio kama vile visa vinatungwa tungwa vinakuwa na uongo ndani yake na madhambi. Hawa watu wanajitayarishia moto wa jahannam wangali duniani. Anasema Mtume sasa alipata habari. Habari gani? Anni aqulu, kuwa mimi, yani huyu Abdullah anasema kuwa mimi ninasema, au kuwa mimi nilisema, wallahi la asumanna an-nahar, niliapa kwa jina la Allah. Najua hapa kiapo ni ibada kubwa sana, na hatulazimishwi kuapa, labda wakati wa mume anamtuhumu mke kwamba wewe umezini, mke anakataa, wanafanya kitu kinaitwa mulaana. Huyu ataapa mara nne ya mara tano anamlani yule, na huyu anaapa mara nne anamlani yule. Lakini hakuna lazima kuapa hapa tu wallahi wallahi wallahi, kwa sababu wakati mwingine utazoea kuapa hapa katika haki, mwisho siku moja utaapa katika uongo. Mzigo utakuja, mtihani utakukuta. Kwa hiyo wakikuamini wakuamini, kama hawakukuamini achana nao, kwa sababu asili ya watu wazuri humwamini mtu anayemwamini kwamba ni mwema. Lakini ukitaka ujitakase kila mara kwa papa, hilo ni tatizo kubwa. Sasa Abdullah yule aliapa, wallahi nitafunga mimi funga za sunna milele, dahar dahar, nitafunga mchana sitokula tena, wala aqumana laila ma ishtu, na nitakuwa nasimama kisimamo ma ishtu, uhai wangu wote, maana mpaka siku ya kufa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Unajua viongozi, tuchukue sunna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ustadhi wetu, wa mashekhe wetu, wa ulama wetu wa leo. Mimi huwapenda watu Wakisikia habari kama hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amsikia suna yake kubwa sana hii. Lakini watu wa mawaidha wengi, walimu wengi wa dini huwa hawaitumii kwa kuchelea wanadamu, kwa kuwaogopa wanadamu, labda anakunywa chai tamu kwake na futari na nini, au ana sadaka anapewa na huyu jamaa, asimsemi kwa yale alisikia kwake. La, Allah ndiye anaruzuku waja wake, na wewe anakuruzuku kwa kuwa alikwisha kukupangia riziki. Huyo ukimchelea atakaposema makosa, utakuwa wewe umeshirikiana naye katika makosa yale. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha, advice, peaneni usia mzuri, mawaidha mazuri. Kwa hiyo usicheleweshi habari inaweza kuleta hatari katika jamii ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kila tukichelewesha kutibu matatizo, baada ya muda, mwaka miwili mitatu, kwanza wale wapenda kuzuazua wataendelea kuzua, wala wenye kupenda kujipendekezea mambo si mepesi kwao wataendelea kuwa wengi, kisha watu watachanganyikiwa katika jamii, tufanyeje jamani? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatibu pale pale donda linapatikana, anaweka dawa. Hii ndio suna ya walinganizi, waalimu, maimamu. Akamwambia Mtume sasa, akamwambia Abdullah ibn Amr, wewe ndio ulisema, anta alladhi taqulu dhalik, wewe ndio ulisema yale, yani habari zile za kuswali usiku bila kulala, kufunga bila kula maisha yako yote. Fakultu, Abdallah anajibu yeye, kwa sababu ndiye mtu anayetuhadithia kisa chake mwenyewe. Nikamwambia fakultu lahu, nikamwambia qad qultuhu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, nimesema hivyo kwa kweli ya Rasulullah, ninakutoa fidia. Yani kuna tamko masahaba walikuwa wakimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam halifai kusemwa kwa mtu mwingine. Hili aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukimwambia mtu mwingine hivyo utakuwa umemchukua huyo mtu kwenye makamu na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtu anaweza kuwa na heshima hiyo. Yani unasema naitoa fidia familia yangu ife kwa ajili yako, ife kwa baba yangu, mama yangu, wote wafe kwa ajili yako ya Rasulullah. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwa mapenzi makubwa, kama mzazi, kama mwalimu, kama nabii, kama dokta, fa innaka la tastati'u dhalika, hautoweza, hautoweza, hayo mambo ni mazito kwako. Unajua kijana anakuwa na nguvu za kunyanyua milima. Wakati mwingine kijana anaona yuko tayari kuruka toka ghorofa ya 7 mpaka chini bila mwavuli. Msio mnawaachia vijana, ni wakati mgumu sana, ni kipindi kigumu sana. Ndio maana wazazi wenye busara na hekima na walimu kama hawa wa dini watukufu wanawachunga vijana karibu karibu hadi miaka 40, kisha anakuwa ni mwanamume au mwanamke, kishaeneza wanauke wake. Hapa anaweza akawa mtu, kwa sababu Allah alisema mtu akieneza miaka 40 anakuwa mtu mzima. Falamma balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan. Naona ashudda ni kwamba mtu kakomaa mwili na busara. Usimwamini mtu kama hajafikia 40. Bana, huyu ana akili, huyu anajua anachokifanya. Hapana, lazima umshindikize mpaka avuke 41.
Kwa manabii wote walipata kwenye 40 kumtoa tu Nabii Isa ibn Maryam alayhi salam, ndiye alianza kusema toka kwenye pale alipozaliwa tu, akamwambia inni rasulullah ana inni abdullah atani alkitabu wajalani nabiyya. Anawaambia wale wabishi wabishi wa Bani Israeli, mimi ni nabii, inni abdullah, kwanza mimi ni mja wa Allah, kabla hajasema yeye ni nabii baadaye. Alayhi salatu wassalamu ala jamii al-anbiya wal mursalina, Allah wapelekee rehma na amani yeye Isa ibn Maryama na manabii wote na mitume wote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wewe hutoweza, la tastati'u wala tastati'u. Katika lugha ya Kiarabu ni lam inamkatalia. Pia tastati'u ni kitendo cha wakati huu, la tastati'u kuanzia sasa hivi, min al'an, hauwezi. Lau kama angelisema lan tastati'a, hautaweza kwa baadaye, pengine angeliruhusiwa wakati ule habari ilipomfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akamwambia al-fi'lu al-mudari' yufidu al-hala wal istiqbal, yani kwa sasa hivi na baadaye. Akamwambia sasa, wewe, mimi ninakupa nasaha yangu kama nabii, kama kiongozi, kama mwalimu wako, kama mzazi. Fasum, sumu, wa aftir, na kula mchana. Leo nafunga, kesho ufuturu ule. Na tamko futari katika matamko na mipangilio ya Kiarabu kwa siku hizi unasikia inaitwa futari, maanake chakula kile cha baada ya saumu. Lakini asili ya Kiarabu kuna aina tatu za vyakula wakati taimu tatu za kula. Kuna al-iftaru asubuhi, al-ghadau chakula cha mchana, lunch baada ya breakfast. Tena unasikia Kiingereza kinasema break, yani ulilala muda mrefu, sasa tumboni kutupu, yani mna njaa mle, ibreak ile njaa ile, ibreak izuie usiendelee na saumu. Wewe umelala bila kula, alafu asubuhi saumu unaendelea. Kula iftari, kisha ukitaka kufunga kula daku, kwa sababu daku inasogelea ile break, ile breakfast ile, kisha lunch, yani alghada. Kwa hiyo ufunga na ule wanam lala. Tena nampa amri sum, anamwamrisha kabisa, pana kuchelewesha amri yangu. Funga sawa, kula, wanam lala, waqum, na uamke kuswali zile taimu tunazijua zile thuluthi ya mwisho ile. Kisha akamrahisishia akamwambia wasum mina shahri thalathata ayyam, zile baida zile, zile siku nyeupe. Allah jalla jalalu atujalie katika wafunga hizi siku hizi, kwa sababu zinatia nuru katika moyo, katika akili, mwili, afya, rehma, baraka, furaha duniani wakati unafuturu, furaha akhera wakati utakutana na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia funga katika mwezi thalathata ayyam, siku tatu. Hizi ndio maana tumeweka hapa, hata kama zikutajwa ayyam albidh, zile siku nyeupe, kwa sababu katika mwezi mna wiki nne. Kuna Jumatatu na Alhamisi, saumu hizi mbili. Jumatatu na Alhamisi Za wiki ya pili kwa kwenda ya tatu tumeshakuwa na siku 4. Zile siku 13, 14, 15 zimeshakuwa siku 7. Tunabaki na wiki ya kufuata kule, Jumatatu ya kufuata na Alhamisi kule mbele. Labda kama zile bidhaa zitachukua moja katika Jumatatu au Alhamisi, basi utakuwa umefaidi. Kwa hiyo unaona hapa mwezi mzima tunacheza katika siyam. Kisha akamwambia fa innal hasanata, hakika jema moja, alhasanata mara 10, biashri amthaliha. Sikilizeni hapa tamko amthaliha. Mfano kitoa dola 100, kama vile vile thawabu za dola 100 zingine mara 7, mara 10, biashri mara 10, mfano wa dola 100. Yani ukitoa dola 100 hautopata thawabu za dola 5 baadaye. Ala Allah kwa furaha anayokufurahia, anayomfurahia mja wake, anamzidishia katika ile ile hali aliyoitoa. Ukitoa matunda 5 basi mara 10 imekuwa mara 50, imekuwa mara 50, thawabu 50. Kwa hiyo amthaliha biashri amthaliha, wadhalika mithlu siyami dahri. Na ukiendelea hivyo saumu Jumatatu na Alhamisi, saumu za beida, leo nafunga, kesho unafuturu, ni kama umefunga dahri. Dahri manake umri wote, umri wako wote. Qultu, kijana akajibu, nikaambia Rasulullah, fa inni utiqu afdala min dhalika. Ni kama alikuwa anamwambia katika lugha nyingine, ya Rasulullah, niruhusu nifanye hivi ninavyoomba, kwa sababu nina nguvu leo mimi kama kijana kufunga zaidi, naweza kufanya zaidi hivyo, maana kila siku somu somu somu. Qala Rasul sasa akamjibu, fasum yawman wa aftir yawmaini. Anamhurumia maskini ya Mungu kwa sababu unajua kwa nini? Tutaona huku mbele, wewe ukiwa mzazi mwenye busara, mwalimu mwenye hekima, au mwalimu mtoa mawaidha na nini, uangalie mbele, pana kuangalia ule wakati uko na wale wanafunzi wako au watoto wako, wape habari zitakazokuja. Siku yatamtokea sasa, mzazi wangu alikuwa na busara, aliniambia, alinitahadharisha, aliniusi. Vile vile mwalimu anapotabiri mambo asijidai kwamba anatabiri. Kwa sababu Mtume sasa alimtabiria huyu kijana, huku mbele tutaona. Alimwambia wewe sawa, lakini unajuaje kama utakuwa na umri mrefu mpaka hayo ya kushinde? Leo una nguvu lakini huko mbele unajuaje? Wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia funga basi siku moja, futuru, kula mchana wote, futari hapa yani sio ile ya asubuhi wala ya jioni magharibi, la, yani kula mchana siku mbili za kufuatana. Qultu, akajibu akasema, fa inni utiqu afdala min dhalika ya Rasulullah, mimi ninaweza zaidi ya hivyo. Kijana huyu radhiallahu anhu alikuwa mkali kweli. Qal Rasul sallallahu alayhi akamwambia basi fasum yawman wa aftir yawman fadhalika siyamu Dawuda sallallahu alayhi wasallam wa huwa a'dalu siyami. Ikiwa umeng'ang'ania kijana, basi funga siku moja, siku nyingine kufuata kula, Ukifanya hivyo, hiyo ni saumu ya Nabii wa Allah Daud, rehma na amani zimwendee. Wa huwa a'dalu siyami, na hiyo ndiyo siyami nzuri nzuri, haichokeshi, nzuri, haitokushinda wewe. Wa fi riwayatin, na upokezi mwingine, lakini wa yeye mwenyewe Abdullahi huyu akaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa afdalu siyam, ni saumu bora ya kufunga leo, kesho unakula, kesho kutwa unafunga. Akamjibu akasema, faqultu, nikamjibu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fa inni utiqu afdal min dhalika, hakika mimi naweza zaidi ya hivyo. Sio hadithi nyingi, ni huyu huyu tu na Rasul sallallahu alayhi wasallam, ila kila mara panapokuwa upokezi, maana kuna wasahihishaji wetu wanakuwa na ichukua hadithi kupita njia nyingi. Sasa hapa wote wamekutania kwenye mkusanyiko mmoja wa kauli hizi baina ya Rasul sallama na kijana wake na mwanafunzi wake Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la afdala min dhalika, bana, hakuna zaidi ya hivyo. Hakuna zaidi ya hivyo. Maana yake nini? Na wewe kama mzazi ukimwona mtoto wako anakwenda na imani kali kali sana zile. Kuna mahala fulani hivi kijana alikwenda kutembelea mzazi wake. Huyo kijana alipofika akakaribishwa kwenye chakula, lakini kulikuwa lahmi, nyama. Kijana akaambia, baba, mimi sili nyama. Akaambia, kwa nini? Mimi silagi nyama ila nimechinja mwenyewe, nihakikishe nimechinja mwenyewe nyama hiyo halali. Mzazi akamwambia, sasa kwani mimi nitakula haramu? Mbona mimi Muislamu kabla yako wewe? Na mimi kabla ya kwenda kununua nyama huwa ninajua ninakwenda kwa Waislamu, siwezi kununua supermarket wala popote pale pasipojulikana. Basi kijana yule kwa kuogopa asilishwi nyama ambayo hakuchinja mwenyewe, kamkimbia mzazi wake, miaka hajarudi tena kwenda kumwangalia na kutembelea ndugu zake. Sasa angalieni hali kama hii, mimi naambia wazazi munielewe, sio tu tunasoma hadithi, la, tunasoma malezi. Mumsikie kijana alivyokuwa si mbishi, la hasha, ni katika masahaba wazuri huyu kijana radhiallahu anhu. Lakini usimwachie mwanao au mwanafunzi wako kuwa mkali, kama nilivyosema wakati ule yule kijana alikwenda kuchumbia binti, wamekutania kwenye klabu za music huko za night club za usiku na kila kitu, hawakukutania kwenye uchamungu. Kijana alipopata uchamungu baada ya kuoa akasema acha nitulie. Utulivu mzuri ni msikitini, astaghfirullah, masjidi. Masjidi kuna mwalimu anasomesha, imani inapanda. Mwanamke haendi msikitini, hana mawaidha, imani iko pale pale na pengine inashuka zaidi. Ikawa ni mashariki na magharibi, kitanda kimoja, bwana mcha Mungu na mke hana ucha Mungu, mwisho waliachana. Kwa hiyo kama ni mume anataka kwenda kutafuta ucha Mungu, ampelekee mke wake pia ule ujumbe, ile ilmu, yale mafundisho aliyoyapata kutoka kwa ustadhi, kwa shekhe, kwa maalimu, kwa mtu mwenye hekima na busara. Ndio yale katika suna za masahaba niliwahi kukuambieni kwamba ilikuwa mtu akienda kazini, shambani, kuvua, safarini, katika kutafuta maisha, anamwagiza ndugu yake ambaye atakuwa ameshirikiana na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, ndugu yangu, hebu nakutafadhalisha, tafadhali na kuomba Shirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa leo, mimi sipo au siku hizi kadhaa sipo. Aya zitakazoshuka, hadithi zitakazosemwa, nikirudi unisomeshe, unipatie na mimi ile ilmu. Billahi alaikum, na kuwapieni na kuwapisheni kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi hapa ni waume na wake, licha ya mtu na ndugu yake, rafiki yake, katika haya mazingira ya ilmu ya uchamungu, ni nani aliyemwambia mme wake, mme wangu nakwenda masjidi, mme wangu nakwenda kwa ustadhi, mimi na dharura, pengine iko katika ada yake ya mwezi, au ana matatizo ya damu ya kuzaa, au amekwenda sokoni kwemea, kuna dharura fulani nyumbani, kapeleka mtoto hospitali au wapi. Aya na hadithi zitakazopatikana huko uniletee na mimi mme wangu, usiniachi vivi nikawa mjinga, wewe ukaniacha. Hawa watu wawili mke na mume wakiwa katika haya mazingira, wallahi alazim, na kuwapieni wanakwenda wote peponi. Na mtu na ndugu yake wakiwa hivi, na mtu na mzazi wake wakiwa hivi, na mtu na rafiki yake wakiwa hivi, wanakwenda peponi. Hamna wasiwasi jamani, hamna wasiwasi. Kwa hiyo ndio na maana nasema mimi sitoi mawaidha hapa jamani, mimi ninasomesha tubaki na ilmu, tusisikie akaingilia kulia yakatokea kushoto yakaenda. Hapana, tusifanye kama nakwenda tu kwenye starehe ya Zoom, maadamu sina kazi zingine, wacha nikasikilize. Hapana, nia yako ije ni kuchukua mapya, halafu inayazingatia. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falyuballighi shahidu minkumul ghaiba farubba muballighin aw'a min sami'in, yule anayenisikia mbele yangu. Hayo aliyozungumza wakati ule wa hija yake ya kwanza na ya mwisho, 140,000 za masahaba, laki hiyo zumu kubwa sana hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana kwa ana kwenye mlima wa Arafa, 140,000, anawatangazia tangazo kubwa. Kama mnavyoona wakuu wa huu ulimwengu wanakwenda kwenye mastadium kule, viwanja vikubwa vimejaa maelfu na maelfu, lakini viwanja vyao vyote havijamfikilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Stadium zote kubwa hapa mwisho ni 60,000. Kwa hiyo stadium ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara mbili na zaidi, laki laki ya masahaba, wanamume kwa wanawake, vijana kwa watoto kwa wazee. Anawaambia, nisikilizeni, huenda nisikuoni tena, huenda msinioni tena baada ya mwaka huu. Watu wanalia. Ndio ilikuwa haji, hija ikaitwa hija ya Kiislamu, hija ya kwanza, hija ya imani, hija ya mawaidha, hija ya mkutano mkuu kuliko mikutano yote katika ulimwengu wa Kiislamu. Ila hija ya siku hizi mashallah milioni 2-3. Akamwambia, nifikishieni ujumbe huu kwa wale ambao hawapo hapa mbele yangu. Maana yake nini? Wajibu kwetu sisi kukufikisheni, na wajibu wenu nyinyi kuwafikishia wale ambao hawapo hapa kwenye Zoom, wako katika shughuli zingine za kimaisha. Kwa nini? Kwa sababu huenda yule utakayemsomesha ukamfikishia aya hii au hadithi hii utakayoitoa hapa, akawa ni mwenye kufahamu mara dufu na mara zaidi kuliko wewe. Pengine akawa ni mpenzi wa dawa, kulingania. Unajua dawa hivi ninafanya mimi ni dawa, na nyinyi pia ni wajibu wenu kufanya dawa.
Kwa sababu Allah anasema billahi minash shaitani rajim, waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Amri waltakun, na liwe lazima. Allah anasema na lazimisha, ambaye hataki kufanya da'wa mwanamume na mwanamke ampinga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu huenda wewe ukawa ni mtu wa kuwafahamisha watu zaidi kuliko hata maustadhi fulani fulani, mashekhe fulani fulani bana. Kuwa na ilmu sio kuwa na ustadi, utaalamu, ujuzi, usafi wa kufikisha ule ujumbe tofauti. Kuna watu Allah kajalia ulimi mzuri, hekima tamu, mawazo, mipangilio katika kusema. Aya moja anaweza akaizungumza vizuri na hadithi moja mpaka watu wakaona la, amesoma wapi huyu? Kumbe maskini ya Mungu. Allah kampa fahamu zaidi. Na kuna mwingine anaweza kumaliza university, ma university na madegree, lakini taabani kufikisha hawezi, ila mpe kalamu na karatasi ya kuandikieni vitabu, atajaza nyumba, anaandika vizuri na ustadi wake wote na utaalamu wake wote na fikra zake zote kwenye karatasi, sio kwenye mdomo. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu mkubwa sana jamani, hakuna mwalimu tuliyekwisha ona wala kusikia katika ulimwengu kama huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alijaliwa kuona karibu, akaonyeshwa na mbali mbali, miaka 20 30, mpaka akawa anawaambia watu wangali katika ukafiri mambo yatakayowatokea watakaposilimu. Hayo yapo jamani. Kina Suraka ibn Malik radhiallahu anhu. Suraka anamdaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumtafuta na ana hapa ndio nimempata. Kaambia wewe Suraka, wewe rudi rudi bana, waonaje wewe siku utavikwa joho la mfalme wa Kisra huko upande wa Rum? Kafiri akasema huyu hasemagi uongo, toka ni kijana, ni as-sadiqul amin, ni mkweli mwaminifu, mkweli mwaminifu huyu. Hata kama mimi si Muislamu lakini kanibashiria nitavaa, manake kweli itatokea. Na kweli ilitokea, akavikwa, akamkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu mkumbuke na wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu Abdullah ibn Amr ibn al-As anaambiwa la afdala min dhalika, ewe Abdullah, nisikilize, nisikilize Abdullah, nitii. Hakuna siamu bora kuliko kufunga leo na kesho kula. Wala an akuna qabiltu, hapa ni qabiltu bana, sio qabaltu, kuna fatha inatuchenga kidogo. Wala an akuna qabiltu thalathata al-ayami allati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu, unaona, ilayya min ahli wa mali. Lau ningelikubali zile siku tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizoniambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niwe nafunga siku tatu kila mwezi, napumzika, nafunga siku moja na kula siku nyingine na nini, ahabu ilayya, ingekuwa ni jambo la kupendwa sana, min ahli, kuliko familia yangu, wa mimali wa mali, na kuliko mali yangu au mali zangu. Basi kipande kingine cha upokezi, yeye mwenyewe anajihadithia, anasema katika upokezi mwingine ni kwamba waliotusahihishia hadithi wanasema huyu huyu Abdullah ibn Amr kaongeza akasema, Rasul sallallahu alimwambia, alam ukhbar annaka tasumu an-nahara wa taqumu llaila. Si wewe ndiye imeambiwa habari zako wewe Abdallah kwamba umejitilia mkazo, annaka, kwa uhakika, tasumu nahara, unafunga mchana au utafunga mchana, wataqumu laila, na utasimama kisimamo kila siku bila kulala. Qultu, akajibu bala ya Rasulullah, bala, naam, naam, kweli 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 kabisa. Unajua bala na naam tofauti ni nini? Wanafunzi wangu wa Kiarabu kidogo hapa, hebu niwaonjeshe kidogo. Ukisema naam, yawezekana swali lile uliloulizwa ukasema naam, likawa litatendwa au lisitendwe, au ndani yake mkawa ndani yake ukweli au si ukweli. Lakini ukimsikia mtu anakwambia bala, haiwezekani humo ndani yake uongo wala shaka. Sawa, hizo ni tofauti ya bala na naam. Najua wapi ninaweka maneno yangu. Bas qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fala tafal, usithubutu, usifanye, usifanye. Lakini hapa inavyojulikana katika ilmu ya kuifahamu Qur'ani, ilmu ya kufahamu hadithi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilmu ya fiqhi kwa jumla, fahamu Allah alisema, a'udhu billahi minash rajim, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokuja akakuleteni rasuli wangu yachukueni, yashikeni kwa meno yenu magegu kabisa, suna zote, habari zote, na yale aliyokukatazeni acheni, na yale aliyokatazeni acheni. Kwa hiyo hapa tusimchukulii kama Abdullah ibn Amri huyu radhiallahu anhuma kwamba alikuwa amemuasi Mtume kwa kusema afanye vile. La, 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 tusimchukulii kwamba ameingia katika kisirani cha Allah na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili swali pengine lingelikuja sasa, yeye sange hapa sana muasi anamletea ubishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah amesema yale aliyokuja nayo Mtume chukueni, aliyokatazeni acheni. Hapana jamani, hayo yanapatikana katika watu wengine, sio masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale wasiokuwa na unafiki. Kulikuwa kule Madina kulikuwa wanafiki lakini pamoja na hivyo alikuwa anawaita masahaba wake wale kina Abdullah ibn Saluli wale na grupu lao. Kila mtu, kila mtume, kila mwalimu, kila shekhe atafitiniwa na magrupu ya wanafiki katika jamii yake. Tufahamu hivyo, wala tusiwi na matatizo kuwa na hayo. Hizo ni hali za mitihani kwa kupima wewe kama una nguvu za subra, una nguvu za kupambana na waovu, una nguvu. Hivyo ndivyo tuna lazima tufahamu, tusifahamu kinyume kwamba kwani mimi ndo nina watu wananikera. Mitume wote walikuwa na watu, sio darasa lake hapa. Kwa hiyo siku Abdullah bin Abdullah bin Salul alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, niruhusu nimkate kichwa babangu, amemuudhi Allah, amemuudhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anawaudhi waumini kwa maneno yake ya kugombanisha, kuchonganisha, kuzuazua, kudhalilisha dini yetu na waumini na nini. Akamwambia la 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 la, hapana ya Abdullah, bado tuna haja ya watu kuingia katika Uislamu. Kwa nini? Hata la yaqula nnasu inna Muhammadan yaktulu ashabahu, hadi watu yani wasiokuwa Waislamu au wale wameingia Uislamu wape wape imani bado teketeke mbichi mbichi hazijakomaa, wasithubutu wakaja wakasema kwamba Muhammad anamaua, anauawa nani? Ukisilimu na wewe utauawa. Yani anaua masahaba wake, masahaba. Kwa hiyo na wewe ukiwa imamu nyuma yako kuna maamuma manafiki, unawajua vizuri kama vile wale walikuwa wanajulikana. Omba dua tu Mungu Allah akupe subra. Lakini ujue kama uko katika ukweli, katika haki, hutopata wagomvi wapinzani, ila ni kwamba uko katika haki. Baki hapo hapo, usijali hata kibaki peke yako.
Kwa kumalizia, naona dakika zinakwenda. Mtume sallama katika upokozi mwingine akamwambia, ya Abdallah, alam ukhbar annaka tasumu nahara wa taqumu layla, nimeambiwa mimi kwamba wewe unaswali, unafunga saumu kila siku mchana, unasimama kisimamo usiku mzima, usiku wote. Qultu bala ya Rasulullah, akamwambia naam, ndio ewe mjumbe wa Allah. Qal, Mtume wa sallallahu akamwambia fala tafal, usithubutu tena kuendelea, achana na hiyo hali. Sum wa aftir, funga leo, kesho fungua. Wanam waqum, na lala na uamke kuswali. Fa inna lijasadika alayka haqqa, kama yale maneno ya Salmani alayhi radhiallahu alipomwambia ndugu yake Baba Dardai. Tumesoma hii ni Jumatatu. Haya, angalieni kule utadhani Salmani alikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakayapanga haya. Masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam wanakuga na fahamu za mbali bana. Na wewe vile vile ukijitahidi kwa mcha Mungu, Allah atakupa maneno ya ajabu ajabu, utakuwa unaambia watu yanatokea. Ilhamu ndio hiyo, ilhamu na wahi utapata, lakini hutopata Jibril tu, wala hakuna mtume baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado kamoja wanam waqum, lala, simama thuluthi ya mwisho, kama vile unaona Salmani alimsaidia ndugu yake Baba Darda, akamwacha akalala, akashtuka, akamwambia lala tena, akalala. Ilipofikia wakati wa kuamka akamwamsha mwenyewe. Na wewe mwambie mke wako, nikilala nikapita ule muda wa niamshe mke wangu. Na wewe mwambie mme wako, pengine kuna wanamume wengine wazembe hawasimami usiku hao. Mwambie basi mume wangu, naomba ruhusa ni swali tahajudi, lakini na usisali mapema, Uswali baada ya midnight kule tunaingia usiku wa mwisho. Kwa hiyo wewe bakia hapo, halafu ubaki kwenye haki yako. Ile haki ya kiwiliwili lazima kitulie. Maanake kule kulala umepatia haki kiwiliwili chako, unapata thawabu. Talibu vipi hapa Jumaali? Tunaomba jamani mturudishie hadithi au nisome kitabu changu. Naam ustadhi, Ustadh Kudra. Naona kuna mtu ameingiza ka screen kake hapo. Naam, shukran. Kwa hiyo lijasadika alayka haqa, mwili wako na haki. Wa inna liainaika alayka haqa, hakika macho yako mawili yanahitaji kupumua, yalale. Macho yanatazama mchana kutwa usiku kucha, hayo yanaumwa haraka sana, hayo yatapofoka mbio. Wewe lazima ulale ili macho na yao pia yapumue. Halafu wa inna lizaujika alayka haqa, mke wako pia. Na zauju katika lugha safi inatumika kwa mwanamume ni zauju wa mwanamke, na mwanamume ni zauju wa mwanamke, zauju. Lakini ukitaka kutofautisha sema zaujatun, ila kwa ufasaha Mtume sasa anasema wa inna lizaujika alayka haqa, anamwambia Abdullahi mwanamume zauju wake ni mke wake. Zauji ni kitu kinachofanana na kingine, kinaingiliana na kingine, kinakubaliana na kingine, ndio maana zauji, azwaj. Kisha akasemaje? Wa inna lizaujika, alafu wa inna lizaurika alaika haqa, hakika mwenye kukutembelea ukiwa umefunga unafunga kila siku, mtu akija kutembelea kwako atapataje chakula? Kama vile Salmani alimkuta ndugu yake Baba Dardana anafunga kila siku, lakini akamwambia la, mimi nimekuja kutembelea bana, na wewe utakula pamoja na mimi. Kwa hiyo zauru wako, yani ziara, mfanya ziara anakuja kutembelea wewe, na yeye pia ana haki ukiwa umefunga kula pamoja na yule mgeni wako. Wa inna, na hakika tena, bihasbika, inakutosha, antasuma fi kulli shahrin thalathata ayyam, inakutosha siku tatu kwa mwezi.
Fa inna dhalika bikulli hasanatin ashra amthaliha, kwa sababu kila kitendo kimoja ni mara 10, thawabu mara 10, na Allah anamzaidishia amtakaye. Akasema tena fa inna dhalika siyamu dahri, hiyo ndiyo saumu ya milele. Fashadadtu fashuddida alayya, nikatia mkazo kujilazimisha saumu za nguvu nguvu na visimamo vya nguvu nguvu, basi nikapata na mimi uzito. Shuddida alayya. Qultu ya Rasulullah inni ajidu quwwatan, ya Rasulullah, mimi napata nguvu, sina matatizo kufunga, kuendelea na kula na kulala na kufunga na kuswali usiku mzima. Qala Rasulullah sema, akamwambia tena sum siyama nabila. Yani hii tunarudia tu, ni vipande vya riwaya mbalimbali, lakini unaona tunarudia, kuna neno fulani linaongezeka hapa, halikuwa katika riwaya iliyopita, hivyo hivyo. Sawa, ndio utamu wa riwaya mbalimbali, pokezi mbalimbali. Naam, kwa sababu nishasema kule nyuma kwamba huenda ikawa kwa vipindi ni vingi na kila kipindi Mtume sallallahu alikuwa anaongeza neno ambalo halikupatikana kule nyuma. Sawa. Akamwambia sum siyama nabiillahi Daud wala tazid alayhi, hivyo hivyo funga siyamu ya Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, wala usizidishe alayhi, usizidishe. Qultu, nikamwambia Rasulullah, wama kana siyamu Daud, vipi ilikuwaje, ilikuwa namna gani siyamu ya Nabii Daudi? Qala, Mtume sasa akamwambia nisfu dahri, yani nusu ya uhai wote. Fakana Abdullah yaqulu ba'da ma kabir, huyu Abdullah naye akazeheka, ule ujana ukaondoka ule. Ujana ni moshi. Ukiwa unaweza leo katika ujana wako utenda mengi, fanya haraka kabla ujana hujaondoka, kabla hujatembelea mguu wa tatu, kabla hujakunjama mgongo, kabla akili hazijaharibika. Akasema akijuta, ya laitani, ole wangu, qabiltu rukhsata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lau ningekubali ruhusa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake anaanza kushindwa usiku kisimamo na mchana saumu nyingi. Na katika upokezi mwingine, Bwana Talibu uzima skrini bwana.
Muda wetu mkubwa ustaz,
Naam.
muda wetu mkubwa.
Tunamalizia kidogo hapa hapa kwa sababu hadithi hii tusilale na kiporo bana. Tunamalizia kipande cha mwisho. Haya, tunaendelea. Mimi nasoma kwenye kitabu changu maana naona screen inaingia ingia kila mara hii. Wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine, alam ukhbar annaka tasumu dahra, vile vile hiyo tumeshamaliza kwamba wewe nimesikia kwamba unataka kufunga milele. Wataqra'u alqur'ana kullahu laila, unaona neno lipya hili wataqra'u alquran, hii kisomo cha Qur'an hakikuwa katika pokezi zilizopita, na yeye alijilazimisha kwamba atakuwa anasoma Qur'ani usiku mzima wote anaimaliza kwa usiku mmoja. Wewe unaweza ya? Mimi siwezi. Faqultu, Abdullah akamwambia bala ya Rasulullah, naam, ndiyo kabisa, mimi ninaweza kuisoma Qur'ani usiku mmoja nikaimaliza yote. Bwana Abu Talib, bwana Maka, vipi hapa mnaweza? Na wengine wa ustadhi hapa wapo hapa, na kina mama na kina dada. Qur'ani tu kwa usiku mmoja. Tuwatakie radhi bwana hao, radhiallahu anhu. Basi Abdullah akasema walam urid bidhalika ila alkhaira, akamwambia Rasulullah, mimi sifanyi hivi kusoma Qur'ani usiku mmoja tu yote nikamaliza, ila alkhair. Qal Rasul sama akaendelea kumhurumia tena, akamwambia fasum sawma Nabii Ilahi Daud, funga saumu ya Nabii Daudi, fa innahu kana a'bada an-nas, alikuwa anakushinda na wewe ibada, alikuwa mtaabadi kukushinda hata wewe. Kisha kwenye Qur'an akamwambiaje? Waqra'il Qur'ana fi kulli shahrin, hapana kujilazimisha kuisoma Qur'ani yote usiku mmoja, wewe utaumia. Soma mara moja, ihitimu mara moja kwa mwezi. Qultu, akamwambia ya Nabii Allah, inni utiqu afdala min dhalik, mimi ninaweza zaidi ya hivyo.
Kama vile vile kwenye somo na swala. Qala Rasul sama akamwambia, basi kama naweza hebu nikupunguzie, faqra'hu fi kulli 20, soma siku 20 Qur'ani hitimu siku 20. Qultu ya Nabii Allah inni utiku afdala min dhalika, nikamwambia ya Nabii Allah, mimi naweza zaidi ya hivyo. Qala Rasul sama akamuongeza akamwambia, basi punguza, faqra'hu fi kulli 10, kila siku 10 hitimu. Qultu ya Nabii Allah, nikamwambia ewe Nabii Allah, inni utiku afdala min dhalika, mimi naweza siku 10 bwana, zaidi ya siku 10, chini ya siku 10. Qala faqra'uhu fi kulli sab'i wala tazid ala dhalika. Hapa sasa Mtume akamwekea full stop, soma Qur'ani uihitimu kwa siku 7 wala usizidishi. Fashaddadtu fashuddida alayya, nikajilazimisha mambo ambayo baadaye nikajikuta nimejitesa mwenyewe. Unaona bana, mjuku, yani majuto ni mjukuu. Hapa najuta radhiallahu anhu, lakini tena ndio hivyo. Waqala li nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema nabii Allah aliniambia, innaka la tadri la'allaka yatulu bika umrun, hujui kwamba wewe utazeheka sana wewe leo kijana, lakini hujui kama utazeheka, hayo hutoyaweza katika uzee. Aha, qala, akasema fasirtu ila alladhi qala linabiyu sallallahu alaihi wasallam. Angalieni leo nimezeeka sasa, yale aliyoniambia nabii wa Allah yamenitokea, nimezeheka. Falamma kabirtu, sasa hivi nimeshakuwa mkubwa. Waditu anni kuntu qabiltu rukhsata nabii sallallahu alaihi wasallam, nataraji, natamani, waditu, natamani lau ningelikubali rukhsa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusimamie hapa, kesho inshallah Jumatatu tumalizie kipande kingine kinachobaki kwenye hadithi hii, tukimtaka Allah tabaraka wa taala atujalie kwamba tumesikia, tumesikiliza, tumefahamu, tumeelewa, tutahifadhi insha Allahu tabaraka wa taala. Dakika moja kama tunaweza tukamsikiliza mtu.
Assalamu alaikum.
Wa salamu wa barakatuh.
Sheikh Salim, nilikuwa nataka kuchangia kidogo katika leo, hadithi ya leo.
Naam.
Nasema kwamba hadithi tulizosoma hizi zimefungua umuhimu wa kutengeneza nafsi katika Uislamu na mwili. Hizi hadithi zinatufundisha umuhimu wa kulea nafsi pamoja na kulea mwili.
Naam.
Hivi vyote viwili vitu ambavyo mwanadamu anahitajia, Muislamu anavihitajia, na kwa sababu baki nao muda mrefu, kwa hivyo anahitajia malezi maalum.
Naam. Naam.
Matumizi yake yasiyo matumizi yale ambayo mpaka pahala mtu hawezi kufanya kazi yoyote.
Naam.
Kwa hivyo na ni haki ya kubaki ile mwili wa mtu na haki kubaki ule mwili wa haki ya kubaki.
Naam.
Ndio maana anakuwa ale, anatakiwa anywe na asichupe mpaka katika kula, katika kunywa wala katika kufunga. Kwa hivyo ndio maana tutakuja israfu katika, kuna wakati ile jambo linaweza ni nzuri lakini lika israfu ndani yake, na kila israfu ni mbaya.
Naam.
Kwa Mtume sasa ndo anatuelekeza tuache israfu katika hata katika kwenye ibada.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa lazima tuwe muktasidina, tuwe na economies hata lazima letu la ibada.
Iktisadi, naam. Economy. Naam.
Tuwe katika vile vile kitu kingine katika ndo wa roho vile vile takiwa tuje, maana kama ulivyosema katika hivi kusoma Qur'an.
Naam.
Qur'ani ndio sema ndio lolea nafsi, ndio ala bidhillahi tatmainul qulub.
Naam.
Lakini tuangalie vipi Mtume ametuelekeza.
Kwa maana tukisoma tusome tuanze tena tuweze kudumu navyo, waabudu rabbaka yatiyaka yaqin.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima tuwe tuna mipango yetu na umma wetu ni kama alivyosema sema Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo hili lazima na tawasut katika kila tunalolifanya.
Naam. Naam.
Ni hayo kwa sababu kwa kuchangia, nafikiri tosha kwa japo mengi, niwape fursa kwa wengine.
Naam.
Shukran, jazakallah.
Baraka fika. Sheikh Kudra, tuondolee yako ka screen, sijui kuna mtu ameweka ka screen huko. Kanafuta kabisa screen yangu ila sauti tu.
Aso milioni
Kuna mtu ameweka ka screen.
Ni pindi ambapo mtu anapozungumza inakuwa inaleta skrini yake yani.
Okay, basi akate kidogo. Nashukuru sana ndugu yangu kwa mchango wako. Hiyo ni dalili ya kwamba na vile vile tujitahidi kuwa wazungumzaji hapa. Hapa ni kama tuko masjid.